Basi ninamalizia semina katika siku ya leo. Kama ulichoka kusikia kwamba mchungaji alikuwa anafanya semina, basi leo ndo namaliza. Na inawezekana pia labda ukuja kwa sababu ulijua tu si ni mchungaji yule yule, tunajua atasema nini. Lakini nashukuru leo Mungu amekuleta, basi unisikilize kwa mara ya kwanza na ya mwisho katika semina hii. Na somo tunajifunza linaitwa Hekima na Nguvu za Kukaa Kimya. The wisdom and power of keeping silent or remaining silent. Hekima na nguvu za kukaa kimya. Nilianza siku ya Jumatano na leo ninahitimisha. Siku ya kwanza kabisa nilifundisha kuhusu matukio ya Yesu kukaa kimya dhidi ya mashtaka yake kama ilivyoandikwa na vitabu vinne vya Injili. The four Gospels, the four gospel books. Nilikupitisha. Sasa mimi sina muda wa kukupitisha katika hayo, lakini nitakupa summary tu ya kikubwa katika hicho ambacho tulikichukua. Tulisoma katika mchakato wa kumhukumu Yesu, the proceedings of the trial of Jesus Christ, yale yalikuwa yanaendelea. Na katika Injili zote nne tuliona kwamba Yesu alishtakiwa katika au alijieleza katika maeneo matatu makubwa. Kwanza, alijieleza kwenye baraza la Wayahudi lililojulikana kama Sanhedrin. Sanhedrin lilikuwa ni baraza ambalo linashughulika na maswala ya sheria za Kiyahudi, sheria za Wayahudi, ni baraza la kidini. Kwa hiyo ile dini ya Wayahudi, wale wazee waliokuwa wakikaa katika hilo baraza lilikuwa linaundwa na watu kutoka makabila yote ya wana wa Israeli. Makabila yote walikuwa na wawakilishi, na mle ndani kulikuwa na makuhani pia, mle ndani kulikuwa na waandishi, mle ndani kulikuwa na walimu wa Torati ambao kama mnakumbuka kuna mzee mmoja anaitwa Gamaliel ambaye alishawahi kuwaonya lile baraza wakati Petro na Yohana wamepelekwa katika lile baraza baada ya kuwa wamemponya kiwete. Waliitwa ni kwenye lile baraza ambalo tunasema linaitwa Sanhedrin. Sanhedrin lilikuwa linaundwa na wazee wapatao 71. Wanakaa watu wa dini yao, wanaijua dini ya Kiyahudi. Sasa wale walikuwa wanafanya pia, mtu akishtakiwa makosa ya kidini anahukumiwa na hilo baraza. Na ndio maana hata Petro na Yohana akaitwa kwenye hilo baraza. Kwa hiyo hata Yesu naye aliingizwa kwenye hilo baraza, lakini pia alipelekwa kwa Pilato. Pilato alikuwa ni governor, alikuwa mtawala chini ya dola ya Kirumi, na huyo alikuwa ni governor. Mnasikiaga magavana au mtawala, Biblia zingine inasema mtawala, lakini wa eneo la Judea, la Yuda. Alikuwa ni governor wa Yuda katika mfumo wa utawala wa Kirumi. Lakini alikuwepo mtu mmoja anaitwa Herode ambaye alikuwa anaitwa king. Alikuwa ni mwakilishi pia wa Kaisari. Na huyu naye alikuwa katika mfumo. Herode naye alikuwa ni huyu Herode wa eneo la Yudea, eneo la Yuda. Sasa Yesu alipitishwa pote huko. Kwa hiyo that's the summary, na hiyo ni summary kwamba alipitishwa kote kujieleza. Sasa kikubwa ambacho tulikiona ni kwamba alikuwa akishtakiwa katika mashtaka yake yote, hakujibu neno lolote. Kila alichoshtakiwa kwa kiasi sana alikuwa akieleza, wakimprovoke kidogo anaeleza kwa kifupi sana, lakini kiujumla Yesu alikaa kimya. Sasa tukasema tunataka tujifunze kutoka katika ukimya wa Yesu, na mstari wetu mkuu unatoka katika Marko 15 mstari wa 4 hadi wa 5, ambayo inasema Biblia ya Kiswahili, okay, chochote, okay, SUV. Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama ni mambo mangapi wanayokushtaki? Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Nikasema natamani tunapofika mwisho wa semina hii watu wastaajabu, kwa sababu unaweza kukaa kimya. You can control your mouth, you can control your tongue. Unaweza ukadhibiti ulimi wako.
Kwa sababu the Bible says kuna nyakati, Biblia inasema kuna nyakati za kusema, kuna nyakati za kunyamaza. Hiyo ni tunaipata katika Mhubiri 3 mstari wa 7. Biblia inasema kuna nyakati za kunyamaza, kuna nyakati za kukaa kimya. Nikasema ni maombi yangu ninapomaliza semina hii uweze kuwa unajua ni mahali gani pa kusema, ni mahali gani pa kunyamaza. Kwa hiyo hicho ndicho kikubwa ambacho nimekuwa nikikisisitiza katika semina hii. Na hilo ndilo andiko letu. Sasa sitapitia yale maandiko mengine yote, lakini tunachokiona kidogo kwamba katika Injili zote nne tunaona Yesu alikaa kimya na hakujitetea. Mambo matatu makubwa nilisema, hakuwa anafanya jaribio la kushawishi wale mahakimu katika maeneo yote. Wale mahakimu akimuuliza, alikuwa haonyeshi kujitetea kwamba yeye hana hatia. Lakini kingine cha pili nikasema alikuwa wale mashahidi wanaotoa ushahidi wa uongo. Hata Biblia inasema alikuwa anatoa mashahidi ya uongo, lakini wale mashahidi hakusema kitu kuwapinga ule ushahidi wao au ku cross examine. Wale maloya wanafahamu, wanasheria wanajua kwamba unapokuwa kwenye mahakama unaweza ukawahoji wale washtaki wako, unaweza ukapewa nafasi kama ni wewe mwenyewe binafsi au kutumia mwanasheria wako. Na ashukuriwe Bwana Yesu hakuweka hata mwanasheria. He didn't put even an advocate. Mtu ambaye anaweza akamsemea hakuweka. Lakini pamoja na hayo hakuwahoji wale wanaomshtaki. Lakini pia hakupinga shutuma alizopewa. Hakuamua makusudi kabisa apinge, japokuwa zilikuwa za uongo, hakupinga na wala hakupinga hata adhabu ya kifo. Most important, hata hiyo adhabu ya kifo waliomtolea hakuipinga. Sasa hicho ndicho kilikuwa kiini cha mafundisho yetu. Siku ya kwanza nilifundisha hilo. Siku ya pili, siku ya Jumaa Alhamisi, nikafundisha mada ndogo inaitwa dhana ya kukaa kimya au kunyamaza au utulivu katika Biblia. Nikakupitisha kidogo tu kujua. Nikatoka kidogo kwenye kesi ya Yesu Kristo, nikakwambia hivi Biblia inazungumza nini kuhusu swala la ukimya? Biblia inazungumza nini katika swala la kunyamaza na la utulivu? Na ndio maana nikakupa ile Mhubiri 3 mstari wa 7 inasema kuna wakati wa kukaa kimya, kuna wakati wa kuongea. Sasa tukaona dhana ya ukimya kwamba kukaa kimya ni ishara ya heshima. Sitakupitisha kwenye maandiko, ni heshima kwa Mungu hata kwa wanadamu. Biblia inasema tunapokuja mbele zake tukae kimya. Lakini Ayubu anasema, anawaambia wale waliokuwa ndugu zake walikuwa wanamtuhumu, anasema hebu kaeni kimya basi niseme. Alafu kuna wakati anaambia basi na mimi ngoja nikae kimya niwasikilize nyie. Ambia hata katika maongezi ya kawaida, if you want to be a good listener, ni mtu mwenye hekima yako. Kwa sababu huwezi kuwa unaongea tu wakati mwingine anaongea. Kwa hiyo kukaa kimya inaonyesha heshima, lakini ikasema kukaa kimya husaidia kutafakari na kuomba. Nilisoma maandiko mengi sana kwa habari ya kutafakari na kuomba, na unapoomba ni mawasiliano na Mungu, na Mungu lazima umsikilize. Kuna nyakati za kukaa kimya ili Mungu azungumze jambo. Lakini cha tatu nikasema kukaa kimya ni ishara ya busara, ya hekima. Biblia inasema hata mpumbavu akikaa kimya anaonekana ana busara. Kwa hiyo nikakupitisha katika maandiko mengi kuonyesha kwamba ni busara au ni hekima kukaa kimya. Lakini mwisho nikasema kukaa kimya inaruhusu Mungu apigane vita vyako. Kutoka 14:14, na binti yangu hapa Happy amesema kwamba ile 14:14 anasema mtakaa kimya na mimi nitawapigania. Nikakueleza maana nzima ya kukaa kimya ni wakati wa vita vyako. Sasa hayo utasikiliza. Bahati nzuri media tunayo nzuri, na pia uzuri tunarusha hata katika WhatsApp group. Kama haupo kwenye WhatsApp group utaniambia ili nikutumie mimi moja kwa moja please, kwa sababu ni mafundisho mazuri ambayo ni natamani kila mshirika aweze kuyasikia. Sasa siku ya tatu ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nikaanza kufundisha sababu za Yesu kukaa kimya. Nikarudi tena kwa Yesu nikasema sababu za Yesu kukaa kimya. Mpaka sasa hivi nimeshakufundisha sababu 4. Ijumaa nilifundisha sababu 2, na jana Jumamosi nikafundisha sababu 2, na leo ninamalizia sababu 2. Sababu nilizofundisha Ijumaa ni kwamba Yesu alikaa kimya kwa sababu alishajua kuwa hata kibinadamu tu kusingekuwa na hukumu ya haki, kwa sababu jamaa panga kumua. Toka huko mbali walikuwa wameshapanga kumuua. Nikakueleza kwa maandiko mengi sana, hata Yesu mwenyewe alijua kwamba hawa jamaa wameshaamua kumuua. Kwa hiyo akaona hamna sababu ya kukaa kimya. Na mimi nikakufundisha tu kwamba ni heri ukae kimya unapojua kwa uhakika kwamba hata kujitetea kwako kwa mtu yoyote yule unapojitetea hakutaleta matokeo ya haki.
Hamna haja ya kuendelea kuargue, hamna haja ya kuendelea kusema, kwa sababu unajua tayari hukumu imeshachukuliwa hata kwa kiongozi wako anayekuongoza kule unakofanya kazi. Lakini jambo la pili nikasema Yesu alikaa kimya kwa kuwa alijua ushahidi wake uko juu sana kuliko uelewa na wale waamuzi wa kesi. Yesu alijua kwamba anachojitetea kisingeweza kueleweka kwa hawa watu. Kwa mfano, dhana ya kuwa Masihi, walikuwa wana misinterpret. Dhana ya kuwa mwana wa Mungu, wenyewe wanaona kufuru. Dhana ya kuwa mfalme, anawaambia mimi ufalme wangu sio wa dunia hii. Sasa hao watu utawaelewesha nini? Mimi nikakusaidia tu nikasema kwetu leo inatufundisha kwamba usijibizane na mtu ambaye uelewa wako uko juu. Wewe kama uelewa wako uko juu, usijibishane na mpumbavu, utaonekana na wewe ni mpumbavu. Lakini pia kwa rohoni, Biblia inasema mambo ya rohoni yanaeleweka kwa jinsi ya rohoni, na kimwili huwezi ukaelewa, na mtu wa binadamu wa mwili hawezi kuelewa. Nilikusomea hilo andiko na nikakushauri kwamba unapozungumza mambo ya rohoni, ndio maana hata Paulo akamwambia Timotheo, usipingane na mambo ya kidini. Achana, epuka mabishano ya kidini, kwa sababu unachokizungumza ni upeo ambao wewe wengine hawaelewi. Na ni neema tu ya Mungu kama umepewa kuhubiri, basi utasimplify mambo. Lakini hata kwa Yesu, fikiria anazungumzia kuhusu mwana wa Mungu, kuhusu mfalme ambaye sio ufalme wa duniani hapa, watu hawamuelewi. Anyway, jambo la jana sasa nikatoa sababu ya tatu na ya nne. Sababu ya tatu nikasema Yesu alikaa kimya ili kuonyesha kuwa Mungu ni hakimu mkuu kuliko wanadamu. Yaani hakimu wa kweli ni Mungu wala sio wanadamu. Na ndio maana akamwambia yule Pilato, baada ya kumwambia kwa nini unakaa kimya? Kwa nini unakaa kimya? Hujui kwamba mimi ninaweza kukufungua au kukusulubisha? Yesu akamwambia hilo huna mamlaka ya kulifanya, kwa sababu mamlaka ulionayo imetoka juu. Kwa hiyo aliona kwamba hawa they are not qualified to judge him. Hawezi. Yaani ni mtu hata nikijieleza kwake, hukumu ya haki iko na Mungu mwenyewe. Lakini nikakufundisha kwamba kwa sababu ukishajua Mungu ndiye mhukumu, huyo Mungu ndiye anajua hatima yako na sio wanadamu wanaojua hatima yako. Na nikakwambia maneno mengi kuhusu mtetezi wako yu hai, atakutetea katika vita vyako, na usio mwepesi tu wa kutafuta favor ya wanadamu ambao pia hata wanaonyesha kwamba hawatambui na wanataka tu wakutishie tishie, kukutishia nyau, vijana wanasema. Jambo la nne, Yesu alikaa kimya ili kuruhusu hatima yake ya kutenda mapenzi ya Mungu. Kilichomleta hapa duniani ni ili asulubiwe. Nilisema sana jana kwa habari ya jinsi ambavyo Yesu alikuwa ameshatabiriwa katika vitabu vya manabii, na Yesu mwenyewe alisema, aliwaambia wanafunzi kuhusu kufa kwake kwamba very soon ataingia Yerusalemu na watamuua na siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo hayo yote alikuwa anayajua. Sasa ameshtakiwa na anajua mapenzi ya Mungu lazima afe. Kwa nini aanze kuendelea kuargue? Nikakusihi sana kwamba unapokuwa na uhakika wa hatima yako ili kutimiza mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu, jifunze kukaa kimya. Kuna nyakati utakuwa Mungu amekupa assignment, amekupa jambo, hutabishana na kila mtu. Hata kama mtu hawakuelewi wewe, ili mradi unaelewa hicho ndio mapenzi ya Mungu. Na kama itakugharimu, lipa gharama kwa ajili ya kuyatenda mapenzi ya Mungu. Sasa leo ninamalizia sababu ya tano na ya sita. Namalizia sababu ya tano na ya sita. Kwa hiyo kama mzee wa kanisa aliyeniomba nitoe summary, nimetoa summary. Naamini kwa muda huu uliobaki nitamaliza. Jambo la tano ni mambo mawili tu leo nafundisha. Jambo la tano na la sita. Jambo la tano au sababu ya tano, Yesu alikaa kimya ili kumruhusu Mungu aamue hatima yake na wala sio yeye kujitetea mwenyewe. Yaani Mungu ndio aamue aende msalabani au asiende msalabani, ahukumiwe na wanadamu au asihukumiwe, badala ya yeye kujitetea. Inafanana kidogo na mapenzi ya Mungu, lakini ile nyingine alikuwa tayari kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hii ni kwamba alikuwa anaona kama itakubalika kusamehewa au kuepuka kile ambacho kilikuwa mbele yake, ambaye afanye ni Mungu na wala sio yeye. Na hii ni la muhimu sana. Yesu alikaa kimya ili kuweka tumaini lake kwa Mungu pekee, kwamba ndiye anaamua Kwamba ateswe au asiteswe, auawe au asiuawe, aingie kwenye mateso au asiingie katika mateso. Maandiko yanasema hata kabla ya kushtakiwa ili ahukumiwe, aliomba mapenzi ya Mungu. Inafanana kidogo na mapenzi ya Mungu, lakini kwa maana ya kwamba hapa ninachotaka kuambia tofauti na kidogo kwamba alikuwa radhi kuyatenda mapenzi ya Mungu, lakini wakati kabla hajasulubiwa, mnakumbuka akiwa Getsemani akasema huu mzigo ni mzito sana, this is too much Lord, ukweli naomba kikombe hiki kiniepuke, ila si kama nipendavyo mimi. Mara nyingi tunakwepa vitu kwa sababu ya kujihurumia. Biblia inasema atakayeiangamiza nafsi yake ndio ataipata. Unajua kuangamiza mara nyingine, hebu tutende kwenye maandiko. Mathayo 26 mstari wa 38 na 39. Mathayo 26:38. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Yaani nahisi kufa kufa saizi. Na ninaona ninaelekea huko na kuelekea sio kuzuri, naenda kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja na mimi, ombeni na mimi. Hali ninayoisikia katika moyo wangu is too much. Is so hard to bear. Ni ngumu kuchukuliana na hii hali. Unajua mimi niliwaza nikasema hivi mpaka Yesu aombe msaada kwa wanadamu, wanafunzi wa damu ya nyama. Kweli alimkuta. Yaani hivi hujawahi kushangaa mwana wa Mungu Yesu anahitaji maombi ya washirika? Jamani, hata mimi huwa naweza nikakwambia, lakini niwaambie ukweli, maana wanaona aibu kuambia. Yaani hivi kweli unafikiri wasipatiagi changamoto? Mwingine mnasikia tu kwamba mjukuu wangu alilazwa. Huwa mnasikia huwa na ujasiri hata kusema tu jamani tumuombee sana mjukuu wangu ana hali mbaya sana yuko kule. Naona tu Bwana Mungu nitie nguvu. Nitaweza hivyo hivyo. Tukiomba na mke wangu na watoto wangu basi yatosha. Lakini ni kweli nahitaji maombi yako. Hata Yesu alihitaji maombi ya washirika, wanafunzi wake. Akamwambia mkeshe pamoja nami. Tuendelee 39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli. Huyo ndio Yesu wakati anakutetea. Yaani kifulifuli ni kutazama uso chini. Si ndio? Au ni hivi? Eti kifulifuli ni kufanya? Ni chini eh? Au mimi Kiswahili kimenipiga chenga. Akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ikiwezekana kiniepuke. Yaani statement ya kwanza, ikiwezekana kiniepuke. Yaani huko nakuelekea na hawa jamaa wako serious. Wanakuja kunikamata na najua nimeandikiwa. Ninajua Isaya aliandika habari zangu. Ninajua kuna manabii wengine waliandika habari zangu. Ninajua kwamba hata mimi najua mapenzi yako nife. Lakini ikiwezekana kikombe kiniepuke. Walakini, hapo ndio pa kujifunza. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Hili swala la kuepuka lisio ni mimi nimeinitiate. Lisio ni mimi nimeamua. Lisio ni mimi nimeamua kukwepa. Hapa ninachoomba wewe ndio uamue hatima yangu. Wewe ndio uamue kwamba ni kwa kweli kama ni kuepuka natamani hilo. Ila huo muepuko huo utokane na wewe kuamua. Sasa ndio maana anafikishwa sasa mahakamani pale, wanamjaji. Kila akifikiri hivi nijitetee, manake nitaonekana nimejitetea mimi. Nitaonekana nimekwepa mimi. Utetezi wangu ukikubalika, manake siendi kufa. Je, hapo itakuwa ni yeye au ni Mungu?
Kila akikumbuka hilo anasema ngoja nikae kimya. Kwanza nilishaomba, kama Mungu akiamua afanye namna nyingine ili awakomboe kina Beatrice huko Wanyakyusa wa Mwakaleli sijui na Mbeya, hebu basi atafanya utaratibu mwingine. Hivi mlishawahi kuwaza kwamba Yesu alifika mahali akatafuta alternative, kwamba kama Mungu, kama kuna alternative ya namna ya kuwaokoa hawa jamaa, na afadhali ufanye, ila sio mimi niamue. Niko tayari kutenda mapenzi yako. It's so painful. Lakini kwa hali nayoisikia, naomba muamuzi uwe ni wewe tu. Na ndio maana sasa nitakwambia hapo baadaye maana yake nini. Marko 14:35 hadi 36. Marko naye anazungumza 14:35 hadi 36. Akaendelea mbele kidogo akaanguka. Wale anasema kifulifuli, huyu anasema kifudifudi. Jamani ndio hivyo hivi. Akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. That hour ya kuteswa imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako. Yote yawezekana kwako. Uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Mimi najua Baba, ukiamua tu kwamba aka katoto kangu kameteseka vya kutosha, ngoja nitengeneze tu taratibu mwingine, hilo nalo litakuwa neno. Lakini naomba muamuzi wa haya nisiwe mimi, uwe ni wewe mwenyewe. Luka 22, tumalizia na Luka 22 hapo. Luka 22 42 hadi 43. Akisema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako, mapenzi yako. Ikiwa huyu Luka yeye anasema ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki. Yeye anazungumzia kikombe. Kikombe hiki ni mateso. Ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Ninachotaka ni mapenzi yako yatendeke katika hili. Kama ni swala la kuondolewa, uniondolee kwa kutokana na mapenzi yako. Jamani, nimekuthibitishia tu kwamba Yesu, pamoja na kwamba jana nikwambia alikuwa tayari kufanya mapenzi ya Mungu babake, ndio ilikuwa sababu. Lakini hapa nakwambia hivi, kama ni kuepuka, Bwana ndio afanye, sio yeye. Sasa fikiria Yesu, twende kwa Mathayo, anasema wakati analia pale msalabani, Mathayo 27 mstari wa 46. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi Eloi lama sabachthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wanatheolojia tunasema hivi, kile kipindi cha Yesu anakufa, ile kukiwa na giza, wakati Yesu anakata roho, tunaamini kwamba alikuwa ndio anabeba mzigo wa dhambi zetu. Na kile kitendo kwa sababu alikubali kubeba zile dhambi kwa ulimwengu wa roho zilimchafua. Alikuwa mchafu kweli kweli, na Mungu hawezi kukaa kwenye uchafu. Akajiondoa for a while ili aifeel ile pinch ya kubeba. Si ulisema niko tayari kuyatenda mapenzi yako? Si ulisema nitume mimi? Niko tayari kufa kwa ajili ya hawa jamaa. Sasa anayebeba, tazama mwana kondoo abebaye dhambi za ulimwengu. Na ndio maana Calvary yote alikwisha. Pale wakati anataka kufa sasa, toka saa 6 kuna giza, mateso, kipindi cha giza. Okay, wengine wao wana exaggerate, sijui kama ni kweli kwamba ile giza ilikuwa kwamba Yesu, Mungu asione hata anageuka kwamba asione hata hizo takataka. Ina sijui kwa sababu Mungu anaona hata kama ni gizani, lakini basi kila mtu ana theolojia yake. Lakini saa 6 mpaka saa 9 kilikuwa kipindi cha kigumu sana katika dunia, na hasa kwa Yesu Kristo. Akapaza, alifili, ni ukweli, alifili kwamba Mungu amemwacha. Hivi kama uko rohoni kweli, kama ukijua hapa ninakwenda peke yangu, utanoti. Mimi Mungu alinishtuaga bwana, mimi wakati ndo naokoka. Ila bwana Mungu mzuri, jamani Mungu, ese huyu Mungu wangu. Unajua nilikoga mimi nimezaliwa kwa Pentecoste tangu toto.
Nimelelewa FPCT, dini ya kina Mwangupili, FPCT, Swedish Pentecost. Mama, mimi ni mtoto wa Kipentecoste kabisa, FPCT. Sasa nilipofika form 1 nikaacha wokovu. Nikaanza kamtindo kale nishawaambia kakubagaini kuomba kwa Mungu. Nilipofika form 4 nikamwambia Mungu, najua mimi ni mtenda dhambi. Alafu nilikuwa najua maandiko. Ya, nilikuwa najua, alafu nilikuwa najua kumweka, kumfix, nilikuwa naita kumfix Mungu. Ninamweka kwenye kona, kwenye kibano, namwambia hivi, hata yule mtoza ushuru hakutamani hata kukuangalia uso wako juu. Akainama chini, akasema, sistahili. Unajua Mungu, hata mimi sistahili kukuangalia. Naomba tu unirehemu, nihurumie. Mimi ni mtenda dhambi kweli kweli, ila naomba hivi, nipe division 1 niende form 5. Natamani kwenda form 5. Mungu ungenisaidia. Alafu nikienda form 5 nitaokoka, nitakurudia. Bwana Mungu akanipa bwana. Maliza form 4 chap, huyo hapo. Nikaenda form 5. Sasa nimeweka form 5, dunia nayo bado naiona tamu. Nikaendelea bwana, nikazichapa dhambi. Nilivuta sigara jamani, nilikunywa gongo. Hey. Sasa ilivyofika form 6 nikarudi ni mtaalamu wa kubagaini. Nikamwambia Mungu, mara hii tu. Unajua mimi najiona mpumbavu. Katika wapumbavu duniani ni pamoja na mimi. Unafikiri sijijui Mungu? Mimi ni takataka, ninanuka. Lakini kwa rehema zako. Hivi Mungu, si ndio umesema katika Maombolezo, kama ungetuangamiza sawasawa na uovu wetu, kuna mwanadamu angepona? Ya, unajua nilikuwa na koti na maandiko. I was serious. Namwomba Mungu. Sasa ngoja nikuambie kitu Mungu aliniambia. Yaani sitasahau. Yaani siku naisikia sauti very clear. Alafu jamani, Mungu anasikiaga watenda dhambi. Yaani hata kama ukienda kwake genuinely, Mungu anakuambia. Mungu akaniambia hivi, form 6 unafaulu, utaenda chuo kikuu. Lakini ukishafaulu tu, aka kamchezo kako ninachola mstari sasa. Hapa ndio mwisho form 6. Ukienda chuo kikuu unakwenda peke yako. That sense of being separated from the presence of God, that's what made me to be saved. Hiyo hali ya kuhisi kwamba sitakuwa pamoja na Mungu, kwa kweli nikasema maisha haya is worthless, na afadhali niende na Mungu. Nikamwambia Mungu na surrender. Bwana, bahati nzuri kuna Pasaka bwana. Jamani, kaingia kanisani bwana. La la la. Jamaa, ugumu wa moyo wa binadamu. Angalia jinsi ambavyo Nuhu. Nilikuta ile mimi ilioniokoa ni injili ya Nuhu. Biblia inasema walikuwa na watoto wa kike watatu. Halafu wale watatu walikuwa na wachumba zao. Halafu wakati mzee Lutu anataka kuondoka, Biblia akasema ondoka na watoto wako, ondoka na wakwe zako. Alivyokwenda kwa wakwe zake, Biblia inasema akawa kama achezae machoni pa wakweze. Mimi hiyo ndio injili iliniokoa. Kuna watu hapa mioyo yao migumu, Mungu amewatafuta, hawatakuja kuangamia kwa sababu ya kukataa kwao. Ile injili. Nikasema huyu jamaa ameniona nini? Alafu najua kosa lilofanya siku hiyo, yaani sitasahau. Na mimi ndio maana wanapenda kuwaita watu kuokoka. Jamaa alivyomaliza akasema tu muende na amani ya Bwana tuombe. Akati mimi nimeshaamua kuokoka. Nikasema sasa what a mistake. Sasa unajua mimi mtoto wa Kipentekoste ninajua tu Mungu anasikiaga. Si watu wanapaga watu paka na vipeperushi kwamba ukitaka kuokoka fuatisha sala hii. Tunajua. Nikasema ai, sio tabu. Wakati anafunga ibada, mimi niko Baba nisamehe. Nikisema tu nisamehe, machozi chwani. Nikasema leo kanisa la watu hili jamani. Nilikuwa kwenye kanisa alafu nilikimbiliaga kanisa ambalo sio la walokole. Unajua nilikuwa nimekimbilia kule ili kwamba walokole wasio wananifuatafuata. Sasa akaja jamaa ameokoka, Bwana amepiga gospel ile, mchungaji yule. Alalalala. Sasa mimi nikasema Mungu wangu, hawa kanisa hili wa hawalii. Sasa mimi Yaani anafunga ibada, mimi nasema Mungu, kuanzia leo nimekoma. Ulevi basi. Chozi. Nachukua kitambaa kinaloana, nikasema ye Mungu. Nikasema Mungu, sasa hivi sigara leo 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 naacha baba, naacha naacha naacha. Yeah. Sasa machozi yanakuja yenyewe. Nasema potelea pwete. Bwana, kama wakinicheka wanicheki. Mimi nimeamua kuokoka. Lakini ninachotaka kusema hasa ni ile point separation. Kama uko vizuri rohoni, nakwambia kweli kabisa, kama uko nje na Mungu, hata we mwenyewe utasensi tu. Ndani unasema kabisa, kuna indicator nakwambia no, you are alone. Haya mambo nafanya mwenyewe. Sasa Mungu, Bwana Yesu akiwa msalabani akasense kwamba Mungu amemwacha, na ndio maana akalia akasema Eloi Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa hiyo alijua ni katika Mungu ameamua kwamba Bwana basi tu mpaka ameshafika na msalabani, basi itakavyokuwa na iwe, lakini hawezi kujitetea mwenyewe. Anyway, funzo kubwa katika hii point ni kwamba katika maisha yetu pia zipo nyakati za kukaa kimya ili kuruhusu Mungu ndiye atuepushe na magumu tunayoyapitia. Yaani wa kuepusha sio wewe ila Mungu. Sasa hizo moment huwa ni za kukaa kimya. Usijifanye fundi sana wa kuongea. Hizo moment mwachie tu Mungu afanye. Just feel the pinch. We pita tu. Si umeamua jana nikwambia kupita kwenye ya Mungu hata kama yanakugharimu. Sasa kama Mungu ndo ameamua, na mimi nikushauri, kuna nyakati wa mara nyingi tunapenda kuomba upande mzuri. Kama huelewi kwa nini unapitia hilo unalopitia, mwambie tu Mungu, naomba mapenzi yako yafanyike katika hili. Kama ni kufupisha, ufupishe wewe. Kama ukiona nastahili, endelea. Nikukumbushe wakati mimi ninapitia magumu, baada ya kuwa nimetoka hapa nimepelekwa huko kwenye kazi nyingine. Wakati napitia hali ngumu sana, naona vile nilivyokuwa navyo vinapukutika. Nikamwomba Mungu mpaka vidonda vikatoka. Sikio Mungu akaniambia, sitasahau hiyo ni Nehemia. Nehemia ni Yeremia. Yeremia 45. Yeremia 45, Mungu akaniambia, niliyoyapanda ninayang'oa na niliyoyajenga ninayabomoa. Thawabu yangu ni hii. Mstari wa 5 anasema thawabu yangu ni hii, nitakwenda na wewe kila uendako. Nikamwambia, aha, kumbe uliamua kung'oa ni wewe. Yani the moment nilivyojua anayeng'oa ni Mungu, anayebomoa ni Mungu, nikamwambia Mungu, endelea kubomoa. Kama hii haijatosha, hivi ulivyovibomoa sasa hivi, unataka uendelee kubomoa vingine, na kuruhusu Baba mapenzi yako yafanyike. Na cha ajabu nilipata amani. The peace ni kuruhusu utendaji wa Mungu katika hilo unalolipitia. If God tells you kwamba this is my will, you have to go through this situation, please, please allow him. Keep silent and allow him to deal with that situation, with that operation. Hebu mruhusu tu Mungu afanye. Najua huwa tunataka kuondoka kwenye hii. Bwana, hii ni niko vizuri tu, yani niko rohoni tu vizuri. Sio kama upendavyo wewe, bali apendavyo yeye. Fikia mahali, ukifikia mahali hapo utakuwa mkimya. Na ndio maana Yesu sasa, kwa sababu alikuwa anajua anayeweza kuamua kwamba aendelee au asiendelee na mateso ni Mungu. Na ndio maana wakati wanamhukumu, wanakata wanamuuliza, akasema nikijitetea manake nitawashawishi waniruhusu. Je, atakuwa ni Mungu kafanya? Ndio changamoto hiyo, na ndio maana Yesu akakaa kimya. Sasa Mungu anaweza kuwa na mpango mzuri wa kukupa baraka baada ya hilo. Tumetoka kujifunza habari za Ayubu. Si mnafahamu eh? Ayubu alikuwa anapitia yale kwa sababu kulikuwa na mawasiliano kati ya Mungu na Shetani. Sasa je, angeng'ang'ania tu Mungu? Hebu chepusha ugonjwa haraka sana. Yaani Mungu afanye haraka haraka amuondoe kwenye hilo jaribu. Mungu, no, I have to deal with Job. Anasema hapana, bado nina assignment, bado ninakufinyanga, bado ninakutengeneza, bado ninakuandaa kwa ajili ya jambo kubwa. Haya, twende katika Ayubu ile nzuri tunaipenda, Ayubu 42 mstari wa 10 hadi wa 12. Ayubu anasema nini? Au Mungu anamwambia nini? Kisha Bwana akageuka, akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. There was a situation, kulikuwa na baraka alikuwa nazo, lakini Mungu alikuwa na kusudi la kumpa mara mbili, ndio maana akaruhusu yale magumu kumpitia. Mstari wa 11 tafadhali na wa 12. Ndipo wakamwendea ndugu zake waume na wake na hao waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye. Asante kwa ajili ya sherehe. Ilikuwa imefika wakati wa baraka za Mungu. Sasa wanamuona Ayubu, naye ni mtu, ni binadamu, amepona madonda yake. Wakaanza kuleta sherehe, wakala pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuliza nafikiri moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Tena wanasema Bwana ameuleta juu yake, au kwa maneno lugha rahisi ameuruhusu. Kila mtu akampa, hapa napapenda sana, kila mtu akampa kipande cha fedha na pete na dhahabu. Si ndio ametoka kwenye mateso huyu? Ndugu zake sio tu andaa sherehe, wote waliomfahamu na ndugu walioleta sherehe. Bwana, kwa ajili ya haya aliyopitia mpendwa, tulete na fedha, tulete na pete na dhahabu, kila mmoja wetu. Mstari wa 12 ndio kiboko ya yote. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Double blessing. Double blessing. Nyie mnajua vizuri, tumeshasoma habari za Ayubu. Kumbe hayo magumu alikuwa anapitia, na ndio maana akamwambia Mungu. Unajua mimi nampenda Ayubu kwa sababu, hebu twende mstari wa kwanza hiyo hiyo 42 mpaka wa 6. Haya alikuja kung'amua baadaye, ndio maana mimi nakwambia mapema ili akikukuta uangalie. 42 mstari wa kwanza tafadhali. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Mungu sasa, waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Yaani kusudi lako ukiamua niteseke sawa, ukiamua niondolewe sawa, nimegundua kwamba wewe unaweza kufanya mambo yote na kila ulichokikusudia kitafanyika kama ulivyokipanga. Ninataka au sitaki, yatakwenda kutokea. Mstari wa 3. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu. Baba, nimesema, unajua yote nilikuwa naongea na kulalamika, ni afadhali ningekaa kimya. Nimesema mambo nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Nilikuwa naropoka tu, nilikuwa najisemea semea, nilikuwa najitetea kwa ajili ya mwili huu, lakini nimegundua unaweza kufanya jambo lolote na shauri lako, kusudi lako litatimia, maarifa yako hamna wa kuhoji. Na ukweli ni kwamba nimegundua nilichokuwa nazungumza sio kwa ufahamu wangu, nilikuwa sielewi, hata nilikuwa sijielewi elewi. Kwani wewe unapongeaga wewe unajielewa? Kwa unaposema wasalimiage na wote huko, msalimia na mama yangu, hivyo mnajuaga kweli mnachongenya? Alafu mkitoka hapo mnapataga salamu za mama zenu, umsalimie Na mzee Maboko msalimie baba. Nenda, nenda. Msalimie na mzee Maboko. Umwambie tupo tunasonga mbele. Tunapiga injili, unajifanya uko rohoni. Tunapiga na injili, kumbe ni matatizo yako tu. Unaongeza na kiroho. Jamani, kuna nyakati kaa kimya. Hebu kaa kimya. Usio na maneno mengi. Kwenye maneno mengi Biblia inasema unaweza ukajikosea. Haya, mstari wa 4 na wa 5 na wa 6. Sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno, niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa kweli sasa nimejifunza. Wewe Mungu mjanja sana. Wewe, mimi njia zako nimejifunza sana sasa hivi. Mstari wa 6 mzuri sana. Anasema kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu. Unajua Ayubu alijichukia kwa yale aliyofanya. Natubu katika mavumbi na majivu. Kwa hiyo alirudi tena kwenye majivu na ameshaponywa. Akarudi kwa ajili ya toba. Safarini kwa sasa sikiliza mpendwa. Iko hivi. Sikiliza, Mungu hazichunguziki. Kuna nyakati ukiona unaomba halitoki, unaomba halitoki, unaomba halitoki. Wewe tu mwambie Mungu, naomba tu nikae kimya sasa na mapenzi yako yatimizwe. Ukitaka kuondoa ondoa, ukitaka liendelee liendelee, lakini mimi nitabaki kukutumainia wewe. Najua mambo yako hayachunguziki. Kumbuka baada ya yote yaliyopita, Biblia inasema baada ya Yesu sasa. Mnajua Yesu alikuwa ameandaliwa kitu gani? Wafilipi 2:5 hadi 11. Naipenda sana hii. Hii kitu alichokifanya. Iweni na nia hiyo hiyo. Jamani, nakutaka nikwambie leo, ile nia iliyokuwemo ndani ya Yesu uwe nayo. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwapo pia ndani ya Kristo Yesu. Nia gani? Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Alafu akafanya nini? Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Akawa kama mwanadamu. Lakini tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Hicho alinyenyekea kukifuata hicho kifo kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu na Mungu hakumwepusha, na asante, akanyenyekea hata kifo kikamtokea. Mstari wa 9. Hiyo tena Mungu sasa baada ya kupita hilo, nina habari njema kwa ajili yako mpendwa. Baada ya hilo Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. That's my Jesus. Huyo ndo Yesu wangu aliyenyenyekea. Anasema Mungu alipoona amenyenyekea, amekubali mapenzi yake, amekubali kupita ule mstari, alipomaliza Mungu akasema sina namna ya kukuzuia mwanangu. Hivi mnajua maana ya kuadhimisha? Naomba tafsiri za Kiingereza. Tafsiri zozote za Kiingereza, hata za Kiswahili cha kisasa labda. Therefore, because he stooped so low, God has highly exalted him. Kuadhimisha ni kukuinua juu sana. Highly exalted him and has freely bestowed on him the name that's above every name. Nyingine. Twende, highly exalted. So God raised him up to the most important place. He placed him so high. That's Jesus. Haya, angejitetea. Angepewa hilo jina. Angeinuliwa. Angesema sawa, nimetafuta mbadala. Nimetafuta mbadala. Tutakuja, nitazaa mtoto mwingine katikati ya wanadamu ambaye ndo nitamtesa. Wewe rudi tu mbinguni. Angepewa hilo jina. Ni baada ya kujinyenyekeza. Anasema God raised up.
Raised him up to the most important place and give him the name that is greater than any other name. Do you want to know who is greater? Whose name is very great? The greatest name is Jesus Christ. Because of what he did. Hayo ni matunda ya kukubali katika mpango wa Mungu. Hebu twende tena Biblia nyingine, wewe twende hivyo hivyo. Tutapita huko huko. So God exalted him to the highest place. Akamuinua mpaka kwenye nafasi ya juu sana kuliko zote. Unajua, ngoja niwaambie. Kuamua Mungu afanye alichokipanga ndio kitu ambacho ni sahihi sana katika maisha ya Mkristo. Kujialign kwenye mpango wa Mungu, kujiweka kwenye mpango wa Mungu, kukaa kwenye mpango wa Mungu. Kama unataka kweli kabisa kabisa unataka kumpendeza Mungu, na hiyo njia, I cannot guarantee you kwamba it will be hallelujah every day. No. Sikuguarantee kabisa kwamba njia yako itakuwa hallelujah kila siku, hallelujah, hakuna. Sasa wengi huwa hatutaki zifika hizo moment ambazo tunalipa gharama za kumfuata Yesu Kristo. Na Mungu huwa akiamua kukupitisha. Hebu ngoja niwaulize. Hivi mnajua maandiko yako very clear na hata historia. Mnajua mitume wote walikufa, waliuawa. Hivi mnajua, mlishakusikia? Tena kwa design mbalimbali ya kufa. Mtu ambaye inaonekana tu yeye angalau kifo kikamwepuka kiajabu ajabu, mateso, ni Yohana. Yohana na yeye akawekwa kwenye kisiwa, akateswa, wakajaribu kumwangamiza ikashindikana, wakamwambia tulitupe tu ili jamaa, na likapata na mafunuo, likatupa na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Lakini mitume wengi, alafu Petro, hivi huwa mnasikiaga hii Petro alikufa kifo gani? Eh? Eh? Hivi walivyokuwa wanamtesa, wanaambia tunakuangamiza kama Yesu wako, tunakupiga msalabani. Akasema na sife kama Yesu, mnigeuze mimi miguu juu kichwa chini. Kwa hiyo yeye miguu yake ikawa ndio ikapigwa huku, alafu mikono akapiga huku chini. That's Peter. Lakini kwa sababu yake, Paulo anasema kwa sababu yake mchana mkutwa tumekuwa kama kondoo ambao tunakwenda katika machinjio, lakini utu wetu wa kale unaimarishwa. Japokuwa utu wa kale unachakaa, utu wa nje unachakaa, lakini wa ndani unaimarishwa. Tuko tayari kuuawa kwa ajili ya Yesu, tuko tayari kupata mateso kwa ajili ya Yesu, tuko tayari kwa ajili ya kutenda matendo ya Mungu. Sisi maisha haya yani sikiliza, Paulo akasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Je, nitapata watu kama hao leo kwa ajili ya Yesu? They are ready to die, to face any challenge, any hardship. Hey, waulize, someni historia ndo mtajua wafia dini. Kwa nafikiri yule aliyechinjwa kichwa, si mnafahamu? Si mnafahamu nani walimchinja kichwa? Yule binti akaomba kichwa. Aliomba kichwa cha nani? Si alikiomba kichwa? Yesu, Mungu hakuwepo. Mungu hakuwepo. Alikuwa mdhambi sana kuliko sisi. Stefano. Oh, Stefano. Stefano. Sijui nina habari za Stefano hapa mwisho, sina uhakika. Ah, Mungu wa Israeli. Yes, ninazo habari za Stefano. Stefano anapigwa mawe, anasema Baba, wasamehe hawajui walitendalo. Paulo mpaka anashangaa, anasema I say. Alafu Mungu anamwambia nakuzoom tu wewe Paulo. Hivi unajua na wewe unakwenda kuteswa kwa ajili ya Bwana. Na ndio maana Paulo akiyasema haya, anasema kabisa mimi mwili wangu na uchakai kwa ajili ya Kristo. Tumekuwa kama watu ambao tumekataliwa, tumekuwa kama watu tunaopelekwa machinjoni, lakini kwa ajili ya Kristo tuko tayari kupambana na kila kitu. Na Yesu akakirimiwa jina lipitalo. Okay, Turudi kwenye mstari wa 9 tena kwenye Kiswahili tumalizie hayo. Nafikiri mstari wa kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia, nilikuwa nafafanua hilo. Akamkirimia jina lipitalo majina, kila jina. Na hilo jina linakuwaje? Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na la vitu vya mbinguni na vya duniani. Jamani, hivi mnajua mbinguni wanapiga magoti kwa Yesu? Hivi unajua wanamsujudu Yesu? Oho! Ha, ipo siku na vya duniani na vya nchi. Ninachokipenda ni hiki hapa sasa. La, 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 la. Mstari wa 11, hebu niletee mstari. Na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Baba. Leo tunamuita Bwana, tunakiri kwa vinywa vyetu kwa sababu ya kazi yake. Na hiyo ilikuwa ni pamoja na kukaa kimya ili aruhusu Mungu afanye anachokitaka. Jambo la mwisho, pointi ya mwisho ya sita, sababu ya sita, Yesu alikaa kimya ili kutoa fundisho la unyenyekevu, kujitoa dhabihu na msamaha kwa ajili ya wengine. Nimetoka kwa hapa hiyo Wafilipi inasema iweni na nia hiyo hiyo kama iliyokuwemo ndani ya Kristo. Mungu Yesu alifanya hivyo ili kutoa fundisho kwetu sisi leo. That is my last point. Na nitakuelezea tu vizuri ukimya wa Yesu. Okay, nimesema Yesu alikaa kimya ili kutoa fundisho la unyenyekevu, kujitoa dhabihu na msamaha kwa ajili ya wengine. Ukimya wa Yesu pia unaweza kutafsiriwa kuwa kielelezo kwa yale aliyoyafundisha kabla ya kukabili kifo. Tunaweza kutafsiri kwamba alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya kuwa kielelezo, kutoa fundisho. Aliwaagiza wanafunzi wake wasigombane na wale wanaokuja kumkamata. Mathayo 26 mstari wa 52 na 53. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Anamwambia Petro, ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Yesu alikuwa anajua Mungu anaweza kufanya kitu, lakini kwa sababu alikuwa anataka kutimiza mapenzi, lakini more importantly kuwafundisha. Unajua ndio huyu sasa nachotaka kusema, ndio huyu kamwambia Petro hivi kwamba rudisha upanga, usilipize, usiue. Alafu yeye afike pale kwa Pilato aseme mnajua mimi ni mbabe. No. Hata Petro angesema Yesu, hivi si wewe ndio unataka kutuambia tusikutetee? Mimi nilifyeka na mtu. He! Leo sasa wewe yamekukuta. Oho, haya shauri lako. Tena uzuri usemaga shauri lako. Alivyouawa tu akasema ehe, atajiju. Tukavue samaki. Tena Petro ndo akahamasisha watu, jamani, biashara ndio imeisha, mambo ya kumfuatafuata Yesu, no more following Jesus here. Hamna tena kumfuata Yesu, kumfuata Yesu yameisha. Twendeni tukavue samaki. Unajua aliwakutaga wako wanavua samaki. Haya. Kwa hiyo aliwaambia wasigombane na wale waliokuja kumkamata. Kwa hiyo sasa na yeye alipokuwa pale mbele ya Pilato, mbele ya baraza, alikuwa hataki kugombana nao. Na ndio maana anafundisha, anatoa kielelezo. Pia alishawahi kuwafundisha wanafunzi kuhusu kukubali kuonewa isivyostahili. Mathayo 5:39 hadi 41. Mathayo 5:39 hadi 41. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Don't fight. Msishindane na mtu mwovu. Lakini pia akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili. Atakaye kukushtaki na akaitwaa kanzu yako mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, wewe nenda maili 2. Sasa na yeye amemkuta, si ni mafundisho yake haya? Usishindane na watu. Sasa leo aje awaachie kielelezo gani?
Na hata msalabani alisimamia mafundisho yake na kumwomba Mungu awasamehe wale wote waliomtendea hayo. Luka 23:34. Luka 23:34. Yesu akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Unajua kiboko ya yote kabisa. Unajua aliwasamehe waliomfanyia. Unajua ni kwa sababu gani? Hili ni somo la rohoni. Yeye alishajua baba yake amemleta kufa. Na yeye alisharuhusu, alishamwomba Mungu hata amwepushe. Mungu hakumwepusha. Na mwisho wa siku hawa jamaa hawajui walitendalo. Kwa hiyo naomba tu wasamehe. Kwa hiyo alikuwa anafundisha pia msamaha. Kwa hiyo ile kukaa kwake kimya ilikuwa ni kutaka kuwaonyesha tu msamaha na kuonyesha kwamba yuko tayari. Hicho alichokuwa anakifanya ni kama ni stahili yake. Hicho kifo kilimstahili. Funzo, mafunzo katika maisha yetu. Mambo ya kujifunza. La kwanza, kuonyesha hali ya unyenyekevu. Kila tunapopita uwe mnyenyekevu. Namba 2, kukubali mateso kwa ajili ya wengine, kujitoa kwa ajili ya wengine, kujitoa dhabihu ili kulitumikia kusudi la Mungu kwa ajili ya wengine. Namba 3, kuonyesha msamaha kwa wale wanaokukosea. Yatupasa tuwe na nia hiyo hiyo kama iliyokuwemo ndani ya Kristo. Nimeshakusomea Wafilipi 2 mstari wa kwanza hadi wa 8. Uwe na nia hiyo ya unyenyekevu, ya kuangalia wengine kama Yesu, na hicho kilimpush katika kukaa kimya ili kwamba mapenzi ya Mungu yaweze kutendeka. Na la mwisho, mtu ambaye alimuelewa, nafikiri wanafunzi waliomuelewa, nampenda huyu, anaitwa Stefano. Matendo ya Mitume 7:54 hadi 60. Akafanya kama Yesu, copy and paste. Akafanya kama Yesu. Basi waliposikia maneno haya, wale makuhani na wale Sanhedrin na wale wakuu wa dini na mtu mwingine kijana wao Paulo, Sauli yuko pale anampiga mawe. Waliposikia maneno ambayo ameatamka huyu Stefano wakati anahubiria, wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akajaa Roho Mtakatifu. Please, mtegemee Roho Mtakatifu. Nimekuambia na conclude kwa kukuambia kwamba Roho Mtakatifu ndiye anatuwezesha kukaa kimya na kusamehe na kunyenyekea na kukaa na kufanya yoyote ili mapenzi ya Mungu yatimie. Lakini akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni. Watu wanampiga, eh? Mnajua watu wanampiga mawe, wanampiga mawe. Yeye anaangalia mbinguni. Akikaza mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Wanaipenda hii jamani, hata mimi nishashawishika. Yesu wa Biblia anasema amekaa kwenye kiti cha enzi. Amekaa, lakini hapa anasema hii ndio the only unique verse kwamba Yesu akasimama. Unajua anasimama kwa sababu gani? Yupo shahidi. Yupo jamaa anayekufa kwa ajili yake. Yupo tayari ambaye yuko tayari kuteswa kwa ajili yake. Anasema keep on, keep on, keep on my boy Stefan, please, please, please. Oh, karibu nakuja kwa baba yako. Stefano, kaza kaza hapo hapo, hapo hapo. Stefano akasema, naona mbingu zimefunguka, naona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu akinishangilia. Nafikiri ningekuwa naongeza mimi Biblia inasema akinishangilia. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam amesimama. It's not by mistake. Imesema tena amesimama. Jamani, kutoa heshima watu nasimamaga. Hivi mnajua? Nyanda, wale maprofesa waliokupa PhD si walisimama? Maprofesa na makofia yao. Mimi wanaipenda sana ile moment. Yaani ile ni ya utukufu tukufu fulani hivi. Jamani, mkafanyaga PhD. Yaani watu wanakusaluti I say. Yaani binti yangu fanyaga na PhD bwana. Wanasimama, wanasema Dr. Leonard Lutegama Maboko. Watu wanasimama na heshima zao na majoho yao. Maprofesa wanasema unajiona umeula uko kibinadamu. Oh, unajiona yani unatembea mwenyewe na joho mwenyewe. I say you sikio napata nilimpeleka Yusa, mimi nikamwambia twende Uingereza, alienda Uingereza kwenda kushuhudia, napata kofia. Mimi nilikuwa sijawahi kugraduate. Mimi nilikuwa sina kuvaa majoho na kuitaita sherehe, nikamuita huyo siku hiyo. Sema, can we present it to you? Alafu wanataja kidogo na yale uliyofanya, amegundua hiki na hiki na hiki na hiki. Upako tu unasikia kama.
Ni wa duniani jamani, kuna heshima za duniani unajua eh? Alafu anakuja jamaa, alafu huyo jamaa, wewe profesa anakuvisha kofia. Wengine wote wanaambia haya kuleni kiapo, sisi ni madokta. Yaani siku wanakuvisha na kofia. Ukasome PhD, usiniangalie. Sasa ni mimi hii mi naona hii ilikuwa ni kweli kabisa real. Maka imerudiwa mara mbili kwamba na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Tumalizie. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Walipomrukia wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aitwaye Sauli, ambaye ni Paulo leo. Wamepiga mawe, wakasema hizi nguo tunzaga wewe Sauli. Kijana mtukutu, bado zamu yako. 59. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Pokea roho. Baba, pokea. Bwana Yesu, na kumwambia Mungu, anasema Bwana Yesu, ninafuata nyayo zako. Ninafuata nyayo zako Bwana Yesu. Bwana Yesu, pokea roho yangu. Pokea roho yangu Bwana Yesu. Ninajua umesimama kwa ajili yangu na nitia moyo wakati huu. Ninajua unanishangilia na mimi sitakuangusha Bwana Yesu. Pokea roho yangu. Mstari ule mstari wa 60, akapiga magoti akalia kwa sauti kuu akasema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Na wewe Bwana anakusubiri unapokwenda Dameski. Utajua huyo Bwana Yesu ni nani. Utajua kupambua mchele na pumba. Anamwambia na kuchora tu Sauli, subiri na wewe sasa. Alafu alivyompiga Yesu akampiga mweleka akamwambia utateswa sana kwa ajili ya jina langu. Ndio maana Paulo akisema mwilini mwangu nimeuvaa chapa ya Kristo. Lolote na litokee kwangu, kuishi kwangu ni kufa kwangu ni faida, na nikiishi nitaishi kwa ajili ya Kristo. Alishuhudia. Lakini ninachosema ni Stefano alifuata kielelezo cha Yesu, copyright. Akasema Bwana usiwahesabie dhambi hawa jamaa, hawajui walitendalo. Wewe je, unalipizaga kisasi? Unakaaga kimya? Au akikugusa anasema mnajua mimi nitamvua na Yesu wangu? Mimi wanawashangaga walokole wanaosema eti ngoja unataka kunichezea, nitamweka pembeni Yesu wangu nikutandike ujue mimi ni nani, alafu nitakwenda kumchukua Yesu baadaye. He. Serious? Kabisa? Umeokoka? Alafu ukimkuta hayupo, si ulimwacha? Sasa nitamweka pembeni. Yaani unamchomoa moyoni mwako unasema ngoja Yesu tukae pembeni kidogo, kaa pembeni. Najuaga wewe ulisemaga wasamehe kwa sababu hajui alitendalo. Mimi siko hivyo. Hebu nakuchomoa kidogo, kaa hapa. Nikuache kidogo, nitakuja kukurudia baadaye. Kweli? Kaza mwendo. Yatimize. Mungu ameacha kielelezo, Yesu ameacha kielelezo. Alikaa kimya ili tufate kielelezo chake. Tunapopita katika kuyatenda mapenzi ya Mungu, tukubali mapenzi ya Mungu tu yatimie, na Mungu mwenyewe ndio awe hakimu, na Mungu mwenyewe ndio awe mwamuzi, na Mungu epushe kama apendavyo. Lakini akitaka tupite, tupite tu, kwa sababu kusudi zuri analo, kutupa jina lipitalo majina. Kama Bwana Yesu kutukirimia thawabu kubwa. Sio kama hatuwezi kupata jina kama la Yesu, lakini na sisi kuinuliwa kwa kiwango chetu. Naomba tusimame. Oh, my favorite song. Nataka nikujue sana